Haya ni mambo 10 ambayo huenda wengi hawayafahamu kuhusiana na msanii Dudu Baya. Wengi wanamfahamu kama Dudu Baya, lakini jina lake kamili anafahamika kama Godfrey Tumaini, ambaye huyu ni msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, ambapo kwa sasa pia amekuwa na stori nyingi. Endapo vyombo vya habari vikienda kumfanyia mahojiano, basi amekuwa na stori ambazo akiwasimulia wengi wanabaki wamedua, wengi wanabaki macho wazi. Na leo nimekusogezea mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na msanii Dudu Baya. Lakini kabla ya kuendelea na kusihi mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazoziweka hapa ndani ya Mnazi TV. Tunaanza na jambo la 10 mpaka jambo la kwanza. Ni miongoni mwa waanzilishi waliochangia kukua kwa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na nyimbo kama Mwanangu Huna Nidhamu, Mpenzi yani Tetemente na Kupenda Tu na Mpangaji zilimfanya awe mmoja wa wasanii walioweka msingi mzuri wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Amewahi kutumia majina mengi ya kisanii mbali na Dudu Baya, amewahi kujiita Double G, Ngumi Jiwe, Konki Master, Oili Chafu na mengine. Wimbo wake na Kupenda Tu umejadiliwa hata katika tafiti za kitaaluma. Watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliuchambua kwa jinsi unavyopinga baadhi ya mitazamo ya kisasa kuhusu viwango vya urembo. Dudu Baya alifanya kazi na studio katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na baadhi ya kazi zake zilitayarishwa Tanzania, Kenya na Uganda ili kupata ladha ya muziki wa Afrika ya Mashariki. Nyimbo zake mara nyingi zilibeba ujumbe wa kijamii na aligusia masuala kama ya maadili, ukimwi, familia na uwajibikaji, tofauti na nyimbo nyingi za burudani pekee. Wimbo wake Mwanangu Huna Nidhamu uliogusa hata wazazi, na ujumbe wa wimbo huo uliofanya watu wazima wengi kuupokea vizuri, si vijana pekee. Alipata nafasi yake ya kwanza jukwaani kwa bahati, na inasemekana alipanda jukwaani kwenye tamasha lililomuhusisha Mr. Two na kuvutia kiasi cha kualikwa kuendelea kufanya maonesho hayo. Pia ni mtaalam wa usanifu majengo, yani architecture, na hii ni baada ya kuondoka seminari. Alisomea usanifu na hata aliwahi kufanya kazi hiyo kabla ya muziki kumchukua kikamilifu. Najua kwenye hii umesikia neno seminari, usishtuke sana. Dudu Baya aliwahi kusomea upadri na alijiunga na seminari mkoani Morogoro akiwa na ndoto ya kuwa padri, lakini baadaye aliachana na safari hiyo na kuelekea kwenye muziki. Naomba nikupe ufafanuzi vizuri kuhusiana na hapa. Kabla ya kujulikana kwenye muziki, Dudu Baya alisoma katika shule ya seminari ambazo hutoa malezi na maandalizi ya awali kwa vijana wanaotarajia kuwa mapadri wa kanisa Katoliki. Na sababu za kuacha katika mahojiano mbalimbali kwenye vyombo vya habari ikiwemo redio ya Mjini FM iliyoko Dar es Salaam, amewahi kufunguka kuwa aliamua kuacha masomo hayo kutokana na kuvutiwa zaidi na sanaa ya muziki pamoja na maisha ya uraiani, na akiona kuwa wito wa upadri haukuwa njia yake ya maisha, na ndicho chanzo kilichopelekea Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya au Konki Master kuachana na mambo ya upadri. Jambo la kwanza, jina lake halisi ni Godfrey Tumaini, na kabla ya kujulikana kama Dudu Baya aliwahi kutumia majina mengi ya kisanii likiwemo Double G na kadhalika. Hayo ni mambo 10 ambayo wengi walikuwa wayafahamu kuhusiana na msanii Dudu Baya Konki Master Oili Chafu. Amekuwa na majina mengi, lakini sasa hivi amesimama kidogo kimuziki, na hii ni kwa sababu ya afya yake, lakini pia amesimama kidogo kimuziki kwa sababu ya kuendeleza mambo yake mengine ambayo anayafanya. Na juzi kati hapa amezua gumzo mara baada ya kufanyika tamasha kubwa la miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava iliyofanyika pale jijini Dar es Salaam na kuzua taharuki mara baada ya Dudu Baya kuzimiwa maiki na stori zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 tamasha hilo linahamia mji wa Miamba, yani Rock City, Mwanza, kanda ya Ziwa. Sasa wote mnaalikwa kufika katika mazingira hayo ili muweze kuenjoy show kali ya Konki Master Dudu Baya, lakini pia na wasanii wengine wengi ambao walihusika kutengeneza muziki huu wa Bongo Flava. Mimi naitwa Amoni himself and this is Mnazi TV. Cha kufanya endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa sababu tuko na vitu vingi vya kukujuza na kukuambia.